Karibu, naitwa Johaness John. Leo tunaenda kuangalia dalili au tunasema ishara 10 za mpenzi sahihi kwenye maisha yako. Inawezekana upo kwenye mahusiano au una mpenzi ambaye kwa kweli, yani ukijaribu kumtafakari unakuwa hauelewi, hivi huyu kweli ananipenda, hanipendi? Sasa ile hali tu ya kuwa na swali question mark ya kutoeleweka kwa mpenzi wako, hiyo lazima uanze kukuna kichwa na kujiuliza, hivi kweli nitapata kile ninachokihitaji kwenye mahusiano haya? Nitatimiza malengo yangu kupitia mahusiano haya? Nitafika, tapika daraja, tafika ile level ya kupata furaha ninayohitaji kwenye maisha haya? Unajua mapenzi ya dhati au mpenzi bora sio yule ambaye unakuta aidha umempenda, umezimika, yani akikosa kwamba hauli haulali. Nataka tuangalie ishara hizi. Ishara ya kwanza ya mpenzi bora, mpenzi wa kweli, yani you feel relaxed with them, yani unakuwa unahisi umepumzika, una pumziko ndani ya moyo, hauna pressure kwamba huyu ataniumiza, yani hauna doubt yoyote. Sasa doubt ile isije ikakufanya ukajisahau. Hapana. Ninachokizungumzia ni kwamba leo unakuta akiwepo around, sio tu kwenye kushiriki tendo au kwenye nini, yani ukiwa naye unahisi moyo una amani, kwa sababu mtu ameshaweka clear, anatimiza ahadi zake, lakini pia ameshaweka malengo yanayotekelezeka, lakini pia ameshakupa uhakika tarehe fulani, siku fulani, mwezi fulani tutafunga ndoa, na ameshaanza michakato na kila kitu kimeshaenda sawa. Sasa hapo ina maana ukiwa naye yani huna pressure yoyote. Lakini pili ni msikilizaji mzuri. He or she is a good listener. That person, yani ni msikilizaji, anakuazima masikio. Na mimi nataka nikwambie kwamba mtu yeyote sahihi, mtu bora, mtu anayejua kuwasiliana, yule mtu anayesikiliza sana kuliko anayeongea sana. Ndio maana kama upo kwenye mahusiano alafu wewe ni mwongeaji sana, unaongea, jua unamboa mpenzi wako. Mtu sahihi anayejua kuwasiliana vizuri ni msikilizaji. Ushawahi kuona upo na mtu ambaye yani hataki apoteze hata nukta ya neno lako, lakini pia reaction yake inakuwa ni calm, imetulia na ana react in the way that hana huzuni, hakufokei, haoneshi ile hali fulani ya kukasirishwa au kukuchukulia kama wewe si wa thamani. Lakini cha tatu, unakuta kwamba you are happy just because the person is around. Ulishawahi kuona mtu fulani akiwepo kwenye maisha yako, yani unahisi amani because he is around or she is around. Yani mke au ni mwanaume au ni mwanamke ambaye akiwa upande wako, yani unahisi amani, furaha. Ushawahi kusikia vibe ya hivyo? Sasa ndio kitu ambacho kinakuwa kinatokea. Lakini ishara ya nne unashangaa ni kwamba huyo mtu kwamba ni mtu ambaye kila wakati anapenda mawasiliano, kila wakati. Na ukiangalia kwenye contact list, yani kwenye contact list au idadi za message ambao mna chat, ni mtu ambaye yuko active kuliko wote. Huyo ndo mtu anayekupenda. Sasa itapendeza mnakuwa kwenye mawasiliano yote sawa na nyote mnavutiana, sio kuchat kama unalazimisha, mbona hujanitafuta, oh mbona unipigie, mbona ulienda sehemu fulani hujaniambia. Akisipojibu unatuma, au akijibu kwa jazba unatuma. Hiyo hapana, ila zinakuwa message zako, oh, umekula, nimekumisi, Yani nahisi upweke nikiwa mbali na wewe, na yeye pia anakuwa na ile hamasa ya kile kitu. Lakini pia kingine ni kwamba unakuta una amani unapowasiliana naye. Ulishawahi kuona upo na mtu ambaye yani akipiga simu utasema, hivi huyu anaenda kuongea nini? Leo anaenda kunipa kijembe gani? Leo anaenda kuzungumza nini? Sasa lazima uwe unahisi amani pale unapopokea meseji yake au unapopokea simu yake. Lakini ni mtu ambaye kila siku anapambana ili akufanye uwe na furaha. Ulishawahi kuona kwamba ni mpenzi ambaye kila wakati anatafanya, atakuletea zawadi, atakutengenezea hichi, atafanya hichi, mradi tu uwe na amani. Ukishakuwa na mahusiano na mtu wa vile, usije ukampoteza, usije ukamdharau, usije ukajikuta na wewe sasa umelewa zaidi. Balance upendo vile vile, mthamini, thamini kila anachokufanyia, ishi naye kwa amani, kwa sababu usipofanya hivyo Utakuja upoteze mpenzi yule. Lakini hata kama anafanya hivyo, ameshakupa uhakika. Tofauti na yule sasa anafanya vile ili mradi analenga kupata faida kwako. Na ukiona kwamba uko naye hujampa chochote cha kimwili, lakini bado yuko stay in touch, yuko committed, lakini pia ameshakupa uhakika, basi huyo nataka nikupe uhakika kwamba sasa wewe anza kufurahi na kushangilia. Lakini unashangaa ni mtu ambaye kuchati kwenu bado ni kule kule, sio imefikia wakati anaanza kusema oh, niko busy, hebu nitafute baada ya muda fulani, oh mara nini. Lakini hata kama ifikie level fulani kwamba hamchati mara kwa mara, lakini at least namna ya kuongea, namna ya kujibiana, namna ya kuonesha hali zenu bado iko vile vile. Hata kama frequency ipungue, lakini bado system ni ile ile. Kama mmeamua kupeana, kuwekana interval nyote, sio kusema upande mmoja sasa umeonekana umelala, umedolola, haueleweki kabisa. Mimi napenda sana kwenye maisha yako ya mahusiano usije ukateseka. Kwenye maisha yako ya mahusiano ushirikishe Mungu. Kwenye maisha yako ya mahusiano hebu jaribu kutumia ubongo wako kuliko kwenda na hisia. Hisia siku nyingi zinakuwa zinadanganya. Unaweza ujikute umelewa kwa mtu ambaye hajalewa kabisa na wewe, umechanganyikiwa kwa mtu ambaye hajachanganyikiwa na wewe, umepagawa kwa mtu ambaye hajapagawa na wewe. Na hapo ndipo maumivu yanapoanzia. Mimi naitwa Johaness John, nawapenda sana. See you on the next lesson.